Zungumza na Gharib Mzinga ambaye alikuwa kwenye microphone leo akiutangaza mtanange Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting. Young Africans wafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Mpoki Mwakinyuke akiwapa bahati hii au bakshish Young Africans, na wanaendelea kusalia kileleni kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na alama 56 nyuma ya Simba Sports ambaye ana alama 50 mpaka sasa. Mimi ni Zaina Muhammad, karibu. Gharib, habari yako?
Poa, mambo mzima, alhamdulillah.
Safi, mzima. Tukupe hongera, nikupe pole.
Vyote kwa sababu nimemaliza kazi yangu na nimechoka baada ya kumaliza kazi yangu.
Vyote unasemaje? Lakini umeifurahia.
Nimefurahia kazi yangu. Yeah.
Ulikuwa mechi ya namna gani kwako pengine kwenye maandalizi kabla ya kwenda kuitangaza?
Ilikuwa mechi ambayo nilijiandaa tangu siku ya kwanza ambayo naambiwa nije kufanya mechi. Maandalizi yanaanza kwenye concentration. Yaani kujiandaa tu ile kisaikolojia kwamba kuna mechi kubwa naenda kuitangaza. Unajua kwenye mpira wetu wanapocheza Simba, wanapocheza Yanga, wanapocheza Azam ni big match. Kwa hiyo concentration yenyewe kwanza inaanza kuwa naenda kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo siku ya kwanza naambiwa, nikaanza kujiandaa kisaikolojia kwa utulivu mkubwa, nikaanza kutafuta flow ya mechi, nipite wapi, nipite wapi, mpaka nikaja kuimaliza kwenye dakika zote 90, alhamdulillah.
Umekuja kwenye mchezo wa leo, lakini Young Africans wanapeleka mashambulizi, hatimaye Mpoki Mwakinyuke anajifunga ile goli lile. Kwanza wakati unatangaza ilikuwaje?
Kwa hiyo kwanza nilikuwa najua anafunga Musonda. Yeah, lakini baadaye nikagairi, nikachange gia angani.
Ehe, ilikuwaje huko?
Yeah, kwa hiyo nalishasema pale Kennedy, afu nataka kumalizia Musonda, nikasema nikazugazuga pale ili ionekane kwa sijamtaja Kennedy. Good luck. Sikumtaja. Goli limefungwa. Kitu ambacho kimekuja kichwani ni kwamba ni mwendelezo wa Young Africans kufanya vizuri. Kwa hiyo nikasema tu Yanga ni wale wale wajuzi, wa jana na wa leo, wanaendelea kufanya vizuri kwa lile goli ambalo limefungwa. Of course ni OG goli la kujifunga, but still limepeleka alama tatu Jangwani. So ilikuwa ndo best side kwa upande wa wananchi kwamba wamepata alama tatu, lakini ni mbaya kwa Ruvu Shooting.
Tathmini yako pengine kikosi cha Young Africans, namna ambavyo tulishuhudia pale tukiona Aziz Ki akianzia bench, Yannick Bangala, lakini tukishuhudia wengine wakianza, Ibra Bacca, Mwamnyeto akianzia nje.
Ya kikosi ambacho kimecheza leo kilikuwa ni offensive minded kwa ajili ya kushambulia zaidi. Ndio maana naona mbele kulikuwa kuna washambuliaji takriban wanne. Kennedy Musonda, kuna Fiston Mayele, kuna Jezi Morocco, lakini pia kulikuwa kuna
Lomalisa, Faridi Musa.
Farid Mussa Malik. Walikuwa na shape ya 4 2 4 mbele kwenye safu ya ushambuliaji. Wali perform vizuri, wametengeneza more chances, lakini bad luck hazikuwa za wazi nyingi. Nyingi zilikuwa za kutengenezwa kwa mazingira ya ugumu, half chance. Fiston Mayele alikuwa anazurura mbele kule, lakini hakupata ule huduma ya kutosha nyingi. Kwa hiyo half chance nyingi alikuwa anataka kuconvert kuzifanya chance. Bad luck hakufanikiwa kuweka mpira wavuni. Lakini kwa kiuchezaji nafikiri wali opt kucheza na namba ndogo ya midfielders. Walicheza na viungo wawili tu. Hao viungo wawili ambao walikuwa wanacheza nao ni Mudathir pamoja na Sure Boy. Still walikuwa overloaded midfield. Ingawaje wali control, lakini walikuwa wanakutana na upinzani mkubwa wa viungo wanne. Lakini nilipenda pia bato yao na Shabani Msala pamoja na Zuberi Dabi. Kwa upande wa Ruvu Shooting, kocha wao Bwana Makata alishasema tangu awali kwamba anaingia kwenye hii mechi akiwaheshimu sana Young Africans. Kwa hiyo ataenda kucheza kwenye mazingira ya kujihami zaidi. Atashambulia kwa counter attack. Kilichotokea ndo hiko. Muda mwingi alikuwa anacheza kwenye nusu yake, anashambulia kwa mipira ya kustukiza na akafanikiwa kupata, of course alifanikiwa kuwazuia Yanga muda mrefu wasiathiri, lakini wao wenyewe ndo walijifunga. Kwa hiyo kama umejifunga it means kwamba nyinyi wenyewe ndo mmeondosha alama tatu. Lakini kiuchezaji ilikuwa ni game nzuri tu, tumeona game nzuri. Timu zote mbili zimetupa game nzuri.
Pengine ilikuwa pressure sana langoni kwa Ruvu Shooting.
Isaac Hakim, goalkeeper of Shooting, of course kachomoa michomo ya hatari kama mitatu hivi ambayo ingeweza kuwa magoli, lakini still ni michomo ambayo magolikipa wengi wanaweza kuchomoa. Kwa hiyo haikuwa ile exceptional kwamba mchomo ni hatari zaidi kwamba akacheza. Ni michomo hatari, lakini still magoli makipa wengine wangeweza kufanya. Unampa credit. Lakini safu ya ushambuliaji Young Africans na wenyewe hakutengeneza chance nyingi Za wazi. Walikuwa wanatengeneza hivyo walivyokuambia half chance ambazo hawakuzitumia vizuri. Mmoja ndo wakaitumia tena, ni pressing tu ambao alifanya Kenneth, wakajifunga wale.
Kenneth Musonda ni mchezaji wa aina gani kwako? Leo amecheza dakika nyingi at least sio sawa na mchezo dhidi ya Ihefu.
Mchezaji mzuri, ingawaje huwezi kumpima mchezaji mzuri kwenye mechi moja. Yeah, ni mchezaji mzuri ambaye uzuri wake unaanza kuthibitishwa na Power Dynamo. Yes, Aba Yellows ambao kwao alifunga mabao 11 mpaka anamaliza ligi mpaka alipoishia anarudi huko, lakini anakuja huko, lakini kiuchezaji anaonekana kuwa mobile, mchezaji ambaye anazunguka sana uwanjani. Bad luck tu amekutana na Yanga ambayo leo haikucheza vizuri. Yes, timu yote kwa ujumla amiliki mpira lakini hakucontrol game kwenye kiwango cha kusema ni hatari sana. Hawakufanya hivyo, hawakutengeneza nafasi nyingi za kutosha. Lakini utampa credit Kennedy kwamba alihusika na bao. Yeye ndo kaenda kupress pale, walinzi wawili ndio wameenda kuingilia kati, alikuwa ni Mtui pamoja na mwenzake Mpoki, akaingilia akaenda kujifunga, lakini still ilikuwa ni nafasi ambayo wasingefunga wale, wasingefanya ile clearance ambayo alikuwa anakusudia kufanya Mpoki, angepata mpira na angeweza kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye amehusika katika bao la Yanga leo. Kwa hiyo unamweka hapo, unasubiri kumuona katika mechi nyingine kadri zinavyokuja nini ambacho atakifanya.
Tunaweza tukaendelea kumdiscuss au kumjadili Mudathir Yahya Abbas kwa kile ambacho anaendelea kukifanya.
Mudathir ni kiungo mzuri, haina haja ya discussion kubwa. Ya, ni kiungo mzuri, ni mwendelezo wake tu. Mudathir wa Azam FC ndio yule wa Young Africans. Anafanya vizuri, anapiga pass diagonal nyingi, pinpoint nyingi. Yes, zile pass tunaita killer pass. Pass funguo, zile key pass. Pass za mauaji zile killer pass, afu kuna pasi funguo, key pass ambazo alikuwa anazipiga nyingi sana, na front passes, yani direct zinanyoka hivi. Kwa hiyo alikuwa kwenye kiwango bora kama ambavyo anakuaga mara zote. Mara chache sana kumuona Mudathir yuko off kwenye mechi. Muda mwingi yuko on, na leo alikuwa on, combination na Sure Boy ikazaa matunda.
Combination ya Azam imehamia Jangwani.
Imemea Jangwani. Ya, na nilisema kwenye matangazo kwamba hii combination ilikuwa Azam Complex.
Burudani ya
Sasa hivi kwa Mkapa kwa Azam, kwa Yanga.
Yanga. Mambo yanajirudia bana.
Exactly.
Maisha yanabadilika.
Ndio alivyokuwa yeye. Hata wewe sasa hivi umebadilika, sasa hivi kwa Ayoma. Mwanzoni kuna sehemu ulikuwa.
Yes, unasema nilikuwa.
Ndio mambo.
Bana, kama Ruvu walikuja serious, wamegoma kufungwa goli zaidi ya moja.
Exactly, si mechi hii. Hii ni mechi.
Na namna ambavyo watu walikuwa kwenye ligi tulitegemea ushindani wa namna hii.
Exactly, mimi binafsi nilitegemea mimi kwa sababu ya aina ya mpinzani ambaye amekutana naye. Unajua hizi timu za madaraja ya kati unapokutana na zile timu top wanajitoa 100 ya 100. Wanajitoa zaidi, lakini Ruvu imebadilika chini ya Mbwana. Remember last match ambayo umecheza dhidi ya Coastal Union, ilikuwa ni mechi ambayo wewe wenyewe tu Ruvu utaonyesha kidole kwamba mmeshindwa kumfunga Coastal, lakini walimanage kila kitu. Kwa hiyo ule moto ukaja kuendelea tena Benjamin Mkapa. Bad luck wamekutana na qualities za Young Africans ambazo zimehukumu na wameshindwa kupata alama. Ila ni mechi ambayo Yanga nafikiri hata wenye mashabiki wanajua kwamba haikuwa entertainment, haikuwa entertained kwa mazingira ambayo wao wenyewe walikuwa wanatarajia.
Kwa mwendo huu ambao Ruvu wameonyesha hivi sasa, wakiendelea hivi tutawashuhudia wakipanda kwenye mechi 9 zilizosalia.
Inawezekana wakapanda, wana kikosi kizuri.
Ushindani hapa vipi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne.
Ushindani ni mgumu. Yeah, ni mgumu.
Ulisikia la Singida Liti?
Yeah, nimesikia, yeah, lakini ushindani ni mgumu. Chochote kinaweza kikatokea.
Chochote cha kutokea mpaka sasa.
Mpaka sasa
Hakuna ambaye anasema kwamba kuna harufu harufu tumeweza kuisikia.
Yanga tu ndo vinara, lakini points ambazo uko nazo, mechi ni nyingi, lolote linaweza kutokea.
Nikushukuru, nikutakia kila laheri. Au kuna lingine?
Asante sana. Asante, hakuna jingine.
Kuna kitu nataka tudiscuss hapa.
Hakuna.
Tukiweke off mic.
Sawa, zima kamera.
Ni Gharib Mzinga huyo akimalizia hapa. Yeye ndo alikuwa commentator mchezo wa leo Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting. Hatimaye Young Africans wanaondoka na alama 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wanaendelea kusalia katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini heka heka na purukushani za Kennedy Musonda zimefanikisha Mpoki Mwakinyuke kujifunga goli na kuwazawadia Young Africans alama 3. Hawako katika nafasi nzuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hata wachezaji wenyewe wamekiri kwamba wataendelea kufanya vizuri na kusogea katika nafasi ambazo ni nzuri kwao. Zaina Mohamed hapa, Jackie Kivoice kwa upande wa kamera.